Dar es Salaam.
Na bado tungali jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janeth Magufuli wametimiza ahadi yao ya kutoa shilingi milioni 5 kumsaidia mtoto Haidar Bonge anayekabiliwa na tatizo la ngozi lililomsababishia kufanyiwa upasuaji mara 8.
Rais Magufuli na mkewe walifikia uamuzi huo wa kuahidi msaada huo baada ya kutazama habari iliyorushwa na kituo hiki cha TBC1 katika kipengele cha Hadubini Habari kwa Kina kinachorushwa kila siku ya Jumamosi saa 2 usiku na kurudiwa Jumapili saa 7 mchana. Tupate taarifa zaidi.
Muhimbili, hospitali ya taifa iliyopo jijini Dar es Salaam, Kaimu Mnikulu Ngusa Samike anafika hapa kukabidhi msaada wa fedha kwa mtoto Haidar Bonge, msaada ambao uliahidiwa na Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janeth Magufuli baada ya kumuona katika taarifa ya habari ya kituo hiki. Mtoto huyu anakabiliwa na ugonjwa wa Xeroderma pigmentosum ambao humfanya kuathiriwa na mionzi ya jua kwa kukosa kinga ya kukinzana na miale ya jua. Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Rais, Kaimu Mnikulu Ngusa Samike amesema fedha hizo zimetolewa ili kumsaidia Haidari mahitaji yake mengine mbali na ya kitabibu.
Nataka tu niseme kipindi kilichorushwa na TBC siku ile tarehe 3 kuhusu huyu mtoto Haidar Bonge, mheshimiwa alikiona na aliguswa sana. Lakini kama ulivyosema, matibabu ni zaidi ya hospitali. Kuna matibabu ambayo ni kutokana na mazingira anayoishi mtoto, yanatakiwa yawe wezeshi, mtoto aweze kuishi kwenye mazingira mazuri, avae nguo ambazo kwa ugonjwa wake zitamsaidia kumwepusha na matatizo.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia hapa. Pili, kwanza pia nawashukuru TBC kwa kurusha hichi kipindi mpaka mheshimiwa amekiona, na pia namshukuru sana mheshimiwa kwa msaada alinifanyia. Kwangu yeye si rahisi, mimi kwangu kama baba.
Daktari bingwa wa ngozi Andrew Foi pamoja na afisa wa habari wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Aminiel Eligaesha wakazungumzia matibabu ya mtoto huyo.
Mazingira wezeshi ya huyu mtoto, tulisema nchi za wenzetu wanawaita children of darkness, yani ni watoto au ni watu ambao wanatakiwa kuishi sehemu yenye giza ambayo haifikiwi na mionzi ya jua. Sasa hapa kwetu ni ngumu, tunafahamu mazingira haya ni mazingira ya tropics, jua ni kali.
Mtoto huyu, madaktari wetu katika discipline zote, kila fani ambayo inahusika kumtibu mtoto itafanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana kuhakikisha kwamba mtoto huyu anaweza kusogeza miaka kadhaa ya kuishi.
Akizungumza baada ya akaunti kufunguliwa katika benki ya CRDB, meneja uhusiano wa benki hii Godwin Semunyu amesema benki hiyo imechangia shilingi 500,000 huku akiwaomba Watanzania kuendelea kumchangia mtoto Haidari.
Natumia wito huu kuwaomba Watanzania wote kumsaidia yetu Sauda kwa akaunti ambayo tutaitangaza kuweza kusaidia kwa njia yoyote ili kuweza kumsaidia kupata matibabu.
Kwa yeyote anayehitaji kumchangia mtoto huyu atume mchango wake kupitia namba ya simu 0719954391 inayotambulika kama Hadubini au akaunti namba 0152236450100 CRDB kwa jina la Sauda Kasim.